Mtu wa Mungu, lazima ukumbuke kitu hiki. Mungu hajakuumba na kuweka hapa duniani ukawe kama pambo. Mungu hajakuumba na kuweka hapa duniani ukawe mzigo. Watu wengi hapa duniani wamekuwa ni watu ambao wameishi kama mizigo. Lakini leo nataka nikuulize hivi kwamba ni lini utaanza kubadilika? Kama kutofanya kazi, umekaa muda mrefu hufanyi kazi. Kama kuwa mzembe, umekuwa mzembe vya kutosha. Kama kutopambana hapa duniani, hujapambana vya kutosha. Imani ya kurogwa itaondoka lini? Imani ya kuogopa watu itaondoka lini? Imani ya kujihofia itaondoka lini? Imani ya kuwa mwoga itaondoka lini? Kitu pekee kinachokuzuia sio mtu mwingine, ni wewe mwenyewe. Sauti yako ya ndani inakwambia nini? Mawazo yako ya ndani yanakwambia nini? Kumbuka, kitu cha nje hakina uwezo wa kudhuru kitu chako cha ndani kama wewe hujajidhuru kutoka ndani. Mtu fulani anapokutishia wewe usiogope. Unachotakiwa kufanya ni kuweka vizuri na Mungu. Unapoacha mabaya ukafanya mambo mazuri, hata adui aje vipi hawezi akakudhuru. Chukulia mfano, watu wengi hapa duniani waliofanikiwa ni watu kama wewe, wana maisha kama ya kwako, wanapigwa vita kama wewe, wanapambanishwa kama wewe. Lakini wewe kwa nini unapigwa na unapigika, unarogwa na unarogeka, unaumizwa na unaumia? Maisha yako hapa duniani, usikubali kuwa mtu mnyonge, usikubali kuwa mtu unayeteswa, usikubali kuwa mtu unayerogeka. Lazima kwanza anza kujenga falsafa ndani yako, anza kujenga maneno ya Mungu ndani yako, anza kuiamini maneno ya Mungu ndani yako, anza kujenga imani ngumu, hata mapambano yaje vipi yasiweze kudhuru. Kumbuka Mungu ameshasema kwamba kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa, na kila ulimi utakaonena juu yako kwa mkosa utahukumiwa kuwa ni mkosa. Lakini kwa nini unahukumiwa na unahukumika? Kwa nini unalaaniwa unalaanika? Kwa nini unaloga unalogeka? Usikubali kuishi kizembe. Anza kumtafuta Mungu, anza kusoma maandiko matakatifu, anza kujitabilia kupitia maandiko, anza kujinenea ushindi. Iwe ni bafuni, iwe ni njiani, iwe ni kwenye choo, hata sehemu yoyote, wewe nena ushindi, nena kibali, nena mafanikio, nena kustawi, nena ushindi. Kadri unavyonena kwa mdomo wako ndivyo unavyopambana na kushinda maneno ya watu wa nje. Maneno ya nje yanakugusa kwa sababu wewe hujinenei mazuri. Wanaponena unayakubali, wanapotamka unayakubali, wanapoongea unayakubali. Hapo unajiumiza wewe mwenyewe. Unapokubali maneno ya nje, ina maana unaruhusu maumivu kwenye maisha yako. Unapoyakataa maumivu ya nje, ina maana inabidi ujinenee ushindi. Leo ukianza kutumia ulimi wako, na kupa uhakika utafanikiwa sana. Ukisoma Mithali inasema hivi kwamba kila mtu atakula matunda ya mdomo wake, na kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale wapendao ulimi hula matunda yake. Ni lini umekula matunda ya mdomo wako? Ni lini utaacha kujitukana? Ni lini utaacha kujidhalilisha? Ni lini utaacha kujidharau? Ni lini utajiona mnyonge? Ni lini utaacha kujiona mnyonge na mdhaifu asiyeweza kitu chochote hapa duniani? Wewe una nyota ndani yako, una Mungu ndani yako, una ufalme ndani yako, una ukuu ndani yako. Kwa nini unaishi kama mtu wa kawaida? Usikubali kuteswa hapa duniani. Bado una ndoto kubwa za kutimiza hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.